Imeandikwa, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayeweza kumwona Bwana asipokuwa nao. Kulingana na andiko hili, nachukua bidii kuitafuta amani kwako wewe niliyekukosea. Ninaomba unisamehe ikiwa nimekukosea kwa kujua ama kwa kutokujua, maana mimi ni mwanadamu tu. Imeandikwa, kila msimamapo na kusali sameheni. Nami nachukua nafasi hii kusamehe watu wote mlionikosea. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Neno msamaha ni neno dogo sana, lakini lina gharama kubwa na lina faida kubwa sana kwa yule anayelipokea na anayelitoa. Huenda nikakosa sabuni nzuri ya kujisafisha mbele yako, lakini pia huenda kwa makosa ulionitendea ikakosekana kabisa sabuni ya kuweza kusafisha yale magumu ulionifanyia. Lakini nimeamua nikusamehe kwa sabuni ya neno msamaha, ili Kristo akae ndani yangu afanye makao. Natamani mwaka 2021 uwe ni mwaka wangu wa kumwona Bwana. Hivyo ninaomba unisamehe. Kweli huenda nimekuumiza, kweli huenda nimekukwaza, huenda wakati mwingine nimefanyika kikwazo katika mambo mbalimbali, lakini nachukua nafasi hii kuomba msamaha. Nimekosa kama mwanadamu, ninaomba unisamehe. Ninatubu mbele ya dunia na mbele ya mbingu, kama vile Mungu ambavyo ananisamehe, nami nimewasamehe nyote mlionikosea. Moyo wangu umeachilia na umeondoa kinyongo kabisa. Vivyo natamani na kwako moyo wako uachilie, uondoe kinyongo kabisa, ili umuone Bwana. Ninakutakia heri ya mwaka mpya wenye neema ya Mungu na utukufu wa Bwana. Huenda nikakosa neno zuri la kuongea mbele yako, lakini wacha nitamke ya kwamba moyo wangu unakufurahia sana. Tuzidi kuzidisha upendo katika Kristo na haki na kuiacha dhambi. Mungu akubariki.